Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Wewe ambaye unaandika, andika zaka ya mtaji au zaka ya mbegu ama zaka ya mbegu na mfumo wa uchumi. Andiko letu la kukumbuka linatoka kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Biblia inasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni ya mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Twende Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari ule wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu na kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa faida kwa shukrani nyinyi apewazo Mungu. Katika Mambo ya Walawi 27:30 kuna maneno mawili yametajwa. Neno la kwanza linaitwa zaka ya mbegu, andika zaka ya mbegu. Na neno la pili hapo linaitwa zaka ya matunda. Ukiyasoma maandiko hayo kwa kuelewa, mbegu inazaa matunda. Zaka ya mbegu inazaa zaka itokanayo na matunda. Kwa hiyo kinachoanza kutolewa ni zaka ya mbegu ili izae matunda. Kwa kuna tofauti kati ya zaka ya mbegu na zaka ya matunda. Kwa lugha ya biashara, kwa lugha ya kiuchumi, mbegu ni mtaji. Kwa lugha ya biashara na kwa lugha ya kiuchumi, matunda ni mavuno ama faida itokanayo na mbegu. Kwa unapopeleka mtaji, tarajio la mpeleka mtaji kwenye mzunguko apate mavuno, apate faida, apate maokoto. Lugha ya sasa. Kwa hakuna anayepeleka mtaji kwenda kuuzika, na ukizikwa ni bahati mbaya. Zaka ni sehemu ya 10. Leo tumeingia sehemu ya 10 ya mbegu, sehemu ya 10 ya mtaji. Ndiko tumefika leo. Kwa ndani ya utoaji zaka kuna mfumo wa uponyaji. Unapotoa zaka ya mbegu, maana yake una kitu cha kimungu unataka kiingie kwenye mzunguko wako wa kiuchumi. Yako malengo matatu yatakayo au yanayosababisha mtu wa Mungu atolee mtaji wake zaka. Lengo la kwanza. Lengo la kwanza ni kuweka msisitizo wa uaminifu mbele za Mungu kwamba katika kila atupacho tutamtolea sehemu ya 10. Mwanzo 28 mstari wa 22. Hakika katika kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Rudi tulikosoma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Yeye atupaye mbegu nani? Mungu. Kwa mtaji ama mbegu haitoki kokote, inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo mtaji ama mbegu ni pato lako la kwanza ambalo Mungu analiweka kwenye mikono yako ukalizalishe. Lengo la pili ni kufanya mtaji wako ule ambao umeutolea sehemu ya 10 uwe wakfu, uwe mtakatifu. Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 6. Na tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Unapotoa sadaka zaka, pale ulipotoa unafanya donge zima, mtaji mzima. Kwa anasema na matawi, maana yake na kile unachoenda ukifanya kitakuwa kitakatifu. Kwa utakatifu ni roho. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu.
Kwa kama Mungu ni roho, maana yake utakatifu ni roho, sio kitu cha kushika mkononi. Kutoa zaka ni jambo la kiroho. Kwa kabla ya mwanadamu hajawa na alivyo navyo, Mungu alianza kuvitengeneza katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo uchumi ni jambo la kiroho. Kwa ukitenganisha kazi zako za mikono na mambo ya kiroho, hautafanikiwa kwa sababu uchumi upo kiroho. Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote. Kutoa zaka ya mtaji inahusisha sana mambo ya imani na mambo ya kiroho zaidi. Biblia inasema kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Waebrania sura ya 11, Bwana anasema vitu vyote unavyoviona vimeumbwa kutokana na vitu visivyoonekana. Mungu alisema iwe, ikawa. Na jioni ya leo iwe na itakuwa. Lengo la tatu la kutoa zaka ni kuimarisha imani ya mtoa zaka kwa Mungu, kwa sababu wale walio wa imani ndio walio uzao wa Ibrahimu. Kwa swala la kutoa zaka ya mtaji, zaka ya mbegu ni swala la kiimani zaidi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa wale ambao wanatoa zaka mitaji yao ya vitu vyote, hao ndio wana wa Ibrahimu. Turudi kwa Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Yeye atupaye mbegu za kupanda na mkate uwe chakula, hatawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Kwa hapa tunamuona Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yeye anajieleza bayana, yeye ndiye anayetupa mbegu za kupanda, na hizo mbegu tukiwa waaminifu atazizidisha. Kwa kuna watu wana maswali, je, mtaji au mbegu inapaswa kutolewa zaka? Jibu ni ndio. Mambo ya Walawi 27:30 amemaliza zaka ya nchi, zaka ya mbegu ya nchi na zaka ya matunda. Nimefafanua zaka ya mbegu ndiyo inayozaa matunda. Ukishapata faida unatoa zaka toka kwenye matunda. Ukishatolea mtaji wako zaka, ukaenda ukaipanda mbegu ukavuna, wakati wa kutoa zaka ya matunda, jambo la kwanza unautoa mtaji, halafu ile faida ndiyo unayoitolea zaka. Ukishatoa zaka ya mbegu, mtaji, ukaenda ukaupanda shambani, ukapata matunda, ndio linakuja zaka ya matunda ya nchi. Mambo ya Walawi 27:30 mstari wa kumbuka. Kwa usichanganye zaka ya mbegu na zaka ya matunda, ni vitu viwili tofauti. Kwa anasema yeye awapaye mbegu, anaanza kuwapa mbegu ili iwaletee mkate na iwaletee chakula. Kwa nimefafanua nikasema tendo la kupewa maana yake Mungu anakupa kipato cha kuanzia. Kwa lugha rahisi, mbegu ama mtaji unatoka kwa Mungu, hautoki kwa mtu. Ndiyo maana yeye akasema ni Alfa mwanzo na Omega mwisho. Kwa unapoanza, anza na Alfa.
Na unapomaliza maliza na omega. Kwa huwezi kuhesabu kuanzia 100, unaanzia kwenye 1. Huwezi kusoma bila kusoma A, B, C, D. Lakini leo kimpeleka mtoto akakataa kumsikiliza mwalimu wa shule ya awali, ameshindwa. Kwa ndio maana elimu ya msingi ni ya muhimu na utoaji wa msingi ni wa muhimu. Kwa tuna watu hawajaanza kutoa zaka kwa sababu anauza chapati, anauza mandazi, anauza vitumbua, ni muuza mchicha, anafikiria kwamba ni nguvu zake na uwezo wake ile ya leo leo anayoiuza kwamba Mungu hayumo. Mungu yumo, ni alfa. Kwa hili somo sio la tajiri wala la maskini, ni somo la mtu wa Mungu. Kwa Bwana anasema atakayekuwa mwaminifu kwenye alfa nitamfanya kuwa mwaminifu kwenye omega. Kwa ukipoteza uaminifu wa kwanza, huko endako mwanangu utakula vumbi. Mwanzo wako ni wa muhimu, usipoteze uaminifu. Yeye atupaye mbegu, kwa ni lazima uwe mwaminifu kutokula zaka ya mbegu, ndipo utapata mavuno. Kwa nimeandika mtaji ni kipato cha awali toka kwa Mungu. Kwa hiyo usile zaka ya mtaji wako. Kwa hiyo usile zaka ya mtaji wako. Ah, mchungaji nimekopa. Ni kipato, ni mfumo. Ndio maana watu wana mikopo isiyo isha. Unakopa mwaka huu na mwaka kesho, mtaji wako haukui. Kwa nini? Ulipokopa ukutoa mtaji, aliyekukopesha alishatoa kwa Mungu wake. Nenda Yoeli 1:17. Bwana anasema mbegu zinaoza chini ya udongo wake. Mbegu zinaoza. Kwa maana hiyo kinachooza hapa ni kile kilichowekezwa. Mbegu kuoza maana yake mtaji unaoza. Kwa maana yake huu mtaji unakufa premature. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26 anasema nitakibarikia chakula chako, nitabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako, na hata kuwepo mwenye kuharibu mimba. Maana yake mimba ni mbegu ya kinachokwenda kuzaliwa. Kwa Bwana anasema waziwazi kwamba mbegu inaoza chini ya udongo. Maana yake huyu bwana kapata mbegu, kapata mtaji, kaenda kaandaa shamba, kaweka mbegu yake ikaoza. Yeye anasubiri juu ichipue, haoni kitu. Yeye atupaye mbegu Mungu. Na nilishasema Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Kwa mifumo yote ya duniani unayoiona ni mifumo ambayo Mungu anaweza kuitumia na shetani anaweza kuitumia. Kainterrupt mfumo Edeni. Kwa shetani hakuja na mfumo wake wakati anatafuta uchumi wa Adamu, alitumia mfumo wa Mungu huu wakati anataka kumnyang'anya Adamu mfumo wa uchumi. Hakuwa na mfumo wake. Shetani hajawahi kuumba na hata umba. Kwa shetani alipoingia kwenye bustani ya Eden, Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 3, shetani alikuta mfumo wa kulima, wa kutunza, wa kuzalisha, wa kuzidisha huko bustanini. Bwana alimpa Adam mfumo wa uchumi, akamwambia miti yote ya bustani hii waweza kula. Kwa zaka Mungu anasema usile. Adamu akaambiwa usile, akara. Kwa shetani ambacho alikuwa anamshawishi Adamu, alimshawishi ale mbegu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mbegu kwenye bustani ya Edeni. Ndio uliokuwa unashikilia Edeni. Ndio maana Adamu alipoondolewa, Mungu aliweka makerubi, malaika wenye panga za moto waulinde, kwa sababu ni mbegu. Kwa ule mti ambao wa ujuzi wa mema na mabaya, alisema huyu mtu ameshakula ule mti, kawa kama sisi. Kwa hili sasa usiendelee kuliwa na watu wengine. Mungu akauzingira, akaulinda mbegu. Shetani akamwambia Adam, kula. Bwana anasema usile zaka ya mbegu zako.
Unapopata mbegu toka kokote kule, unaweza ukawa ni mkopo kutoka kwenye taasisi za fedha. Ukishauweka mikononi mwako, Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana juu ya mitaji yetu. Kwa ni kosa kubwa ubebe mtaji wako kama ulivyopewa toka A ukaupeleka B kuwekeza, utakopa milele. Kuna watu ambao tumefia kwenye mikopo. Umefungwa kamba ya mkopo inaitwa mtaji. Kaangalie tangu ukope biashara yako imekuwa namna gani, kwa sababu ulipokopa ulianza kutumia kabla ya kutakatifuza. Kinachofanya miungu isile mtaji wako ni kile unachokifanya kwa imani kwenye ibada. Toa zaka, Malaki 3:11 anasema kwa ajili yako nitamkemea alaye asile mbegu yako. Malaki 3:11, mtaji wako hautaliwa. Lakini leo unaweza ukakopa milioni 5 au milioni 1 ukaweka, mwisho wa mwaka una milioni 1 ile ile. Kama vipi imeshapungua iko 800,000. Kwa sababu kanuni ya mbegu inazaa mara 100. Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo, mali ya ng'ombe na ya watumwa wengi, nao Wafilisti wakamuhusudu, wakamuonea wivu. Kwa kanuni ya mbegu iliyotolewa zaka inazaa mara 100. Swali la wazi, jiulize na uangalie business yako, biashara yako ulikowekeza. Unalima shamba la eka 10, unavuna gunia 2. Kwa sababu eka 10 mbegu uliyopeleka ni gunia 2 za mbegu. Kwa kuna watu ambao tumedumazwa na leo tunakataa kudumazwa katika jina la Yesu. Watadumaa wao, tutawapiga mara 100. Kama ufanyi tathmini, wapi ulikotoka, wapi ulipo, wapi uendako, hakuna unakokwenda. Na Bwana anasema nitaiponya mitaji yako, hautahangaika tena, hautahangaika tena, hautahangaika kwenye biashara, hautahangaika kwenye kilimo, hautahangaika kwenye maisha yako. Anayeliamini neno la kutokuhangaika aseme amina. Kuhangaika ni roho. Yeremia 17:7-8, hautahangaika. Kwa mahangaiko mengine sio unajihangaisha, unahangaishwa. Kwa ili tusihangaike, lazima kwanza tushughulikie mbegu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, wafanyabiashara pamoja na Mungu, wakulima pamoja na Mungu, wafugaji pamoja na Mungu, wasomi pamoja na Mungu Imanueli. Kuna watu walifanya biashara na Mungu, walifanya pamoja naye. Tumemwona Isaka aliingia hana kitu, anakwenda katika nchi ya Gerari, sio nchi yake. Kwa hali ya kukosa ujasiri akaanza kuwa mwoga mwoga, mara amwambie mke wake ajifanye dada, apate vitumbua vya bure. Mtu yoyote ambaye ni mwoga kuanza hataanza. Isaka ana uwezo wa kuzalisha, ana uwezo wa kulima, anakataa kulima, anapiga brabra, anatafuta godfather. Godfather. Isaka alikuwa na kipawa cha kuzalisha. Badala ya kuzalisha akaanza kutafuta mtu wa kumshika mkono. Nataka nikwambie mama, mtu wa kwanza wa kushika mkono leo ni Yesu mwenyewe. Achana mambo ya godfather. Umetafuta godfather, wamejifanya mafaza kweli. Bwana anamwambia Isaka, Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 12, anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Haelewi. Zamani tulisoma kitabu cha Kiswahili darasa la 4, kulikuwepo hadithi moja inasema sikiri mimi maskini.
Uvivu wangu nyumbani. Wale wa zamani mnakumbuka. Lakini kwenye shairi lile akasema ukitaka mali, mali inapatikana shambani, sio kwenye maombi. Yakobo anataka apate mali kwa mke wake kujiuza. Haiwezekani. Leo tuna watu wanaoa kabla ya wakati na wengine wanaolewa kabla ya wakati kwa sababu ya njaa. Leo naikataa njaa kwa jina la Yesu. Sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Lazima imani ihusike kwenye utafutaji wako. Watu wa mataifa hawana masiara, niliwaeleza kwenye utafutaji wao wanashirikisha miungu yao perpendicular distance. Yaani wanamshirikisha shetani kwa ukamilifu, wanabanana naye. Ndio maana kabla hajafungua duka anachoma vya kuchoma hapo juu. Wewe ukifika unafungua duka tu, hauchomi chochote. Wenzako wanachoma. Inawezekana wanachokichoma shilingi 100, shilingi 200, shilingi 300 inachomwa pale. Wewe unafika unafungua. Mtumishi wa Bwana, haleluya. Mwisho unalalamika, jirani yule na misukule, yule na majini, wewe una nini? Anasema sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Kwa njia gani? Ya zaka. Usipomuingiza Mungu kwenye kazi yako, kwenye shamba lako, haujengi na Mungu, unajenga peke yako. Hagai sura ya 2 mstari wa 4 anasema, enyi watu wote wa nchi hii ya Tanzania, kafanyeni kazi, maana mimi Mungu niko pamoja na nyinyi. Hagai sura ya 2 mstari wa 4. Bwana anataka kujidhihirisha kwenye mitaji yetu, kwenye mbegu zetu, ili tunapozipeleka zisifie shambani. Kwa haraka haraka andika faida 7 za kutoa zaka ya mtaji au zaka ya mbegu. Faida ya kwanza, unapotoa zaka ya mtaji kabla ya kuwekeza katika sekta ya kiuchumi, Bwana atakufungulia lango la neema za kiuchumi zenye kutajirisha. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Ziko neema, iko neema ambayo inabidi uiombe iambatane na wewe kwenye kazi zako. Mungu wa neema akuonekanie. Faida ya pili, unapotoa zaka ya mtaji mbegu, Bwana atakupa nguvu za kupata utajiri, ability to do. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Utajiri ni mfumo unaomtengeneza mtu kuwa tajiri. Utajiri sio mtu, ila mtu anatengenezwa na utajiri. Bali utamkumbuka Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata. Wangapi wanataka Mungu awape nguvu za kupata? Inua mikono, sema Bwana Yesu, naomba nguvu, naomba nguvu, naomba nguvu, naomba nguvu za kunifanya nipate utajiri wenye faida kwenye mzunguko wangu wa uchumi. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa sio kila mwekezaji aliyepeleka mbegu shambani alipata. Kuna wengine walikosa nguvu. Andika Luka 8. Injili ya Luka sura ya 8. Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Mstari wa 5 hadi ule wa 8. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Maana yake alibeba mtaji wake kwenda kuupanda. Biblia inasema naye alipokuwa akipanda zile mbegu zake, nyingine zilianguka karibu na njia zikakanyagwa.
Na ndege wa angani wakazila. Mtaji ukaliwa saiti. Kwa Jumapili ijayo nitakufundisha jinsi ya kulinda mtaji usiliwe na ndege waraji. Lakini hapa na kuonyesha mpanzi alikwenda kupanda mbegu, alipozipanda wakazila. Watu wa chuma ulete wakaziramba. Nyingine za pili akakopa tena mwaka uliofuata. Alipokwenda kuzipanda zikaanguka kwenye mwamba. Yakazani kuna udongo mwanangu. Zilipoanza kumea, zikakauka kwa kukosa rutuba. Shida sio mbegu, shida mahali alikozipanda kuna rutuba. Mwaka wa tatu akakopa tena. Mwaka wa kwanza zililiwa, mwaka wa pili zikakauka, mwaka wa tatu kakopa tena. Sikia mambo hayo mwanangu. Nyingine zikaanguka katikati ya miiba. Yeye akafikiri amesawazisha shamba mwanangu, kumbe kuna vimelea. Na miiba ikamea pamoja nazo. Unawekeza pesa yako na mraji yuko pale pale anawekeza pamoja na wewe. Dada, sehemu fulani pale kuna biashara nzuri, weka mtaji, na mimi hapa pale ndio nafanyia. Kumbe yule ndiye mtesi wako, anamea na wewe. Tusiende kwenye mkesha, tuende kwenye marejesho. Tusiende kwenye ibada, kumbe anajua ukiomba wewe hutamrejeshea. Hilo ukienda site unamrejeshea wa kwako na wa kwake. Siri yako wewe ni maombi. Yeye anakuulia maombi, anakuambia twende kwenye marejesho. Ili unaporejesha unamrejeshea na wa kwake. Yeye ananenepa, wewe unakonda. Kwa sababu uliacha siri iliyokupeleka sokoni, ukashika ya jirani, miiba ikaota nayo. Unapata biashara, unaua ibada. Unapata biashara, unaua mkesha. Kumbuka mtaji uliupata wapi kabla hujaenda sokoni. Usisahau ulikotoka. Kama Bwana aliyekupa Jumapili, funga biashara, nenda kwenye ibada. Masaka, ita mwenye nguvu, peleke kwenye biashara yako, utamuona Mungu akikushi. Sasa kuna mwingine hapa tukianza kuomba anakemea miiba. Miiba unaijua, miiba ni mtu ambao wako beneti na wewe, ukilala wafa. Na wanachowahi, wanawahi mfumo wa ibada, wanaua. Unakuwa mfanyabiashara asiye na Mungu. Mwaka unaofuata unakopa. Twende mstari wa 7. Nasema namnao wameshawaumiza, sasa wanakwenda kuumia wao. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakurao lazima waliwe. Yesu akasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, wanatafuta mwiba porini, mchongoma. Nyingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Mtu ambaye ulikuwa unamtuma sasa anakutuma, hujaelewa bado. Mtu ambaye ulikuwa unamtuma sasa anakutuma. What happened? Kumetokea nini? Hujashtuka. Selemani anasema nikaona ajabu, wafalme wanatembea kwa miguu, watumwa wamepanda farasi. Mwanangu, aliyepanda farasi wako Jumapili anashushwa. Narudia Kiswahili, aliyepanda farasi wako Jumapili anashushwa. Narudia tena, aliyepanda farasi wako wa biashara, farasi wako wa kiuchumi, Jumapili ijayo anashushwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, wanilao walitula mitaji yangu, kuanzia leo wanaliwa. Tunateswa na miiba, ipo katikati yetu. Kazi ya mwiba ni kukuchoma tu, kukuzongazonga tu, usikue, uko pale pale. Kakope tena dada, anakuhamisha mkopo A anakupeleka B, ukijakaa vizuri anakupeleka kwa nani?
Fanya fanya, fanya fanya, kakufanya mradi. Wiki ijayo aliyekufanya mradi tunamteka nyara. Naongea katika roho, nafahamu haya mambo vizuri. Kwa Biblia inasema huyu naye kakopa tena. Sisi tunataka kwenda kwenye udongo mzuri, lazima kabla ya kwenda tujiandae kwenda kwenye udongo mzuri. Mstari wa 8, Luka 8:8. Aliposhutuka huyu mwaka wa 4 akakopa tena. Alipoenda kuzipanda zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea. Nasema zikamea, zikazaa 1 kwa 100. Kanuni ya Biblia niliwaeleza miaka ya nyuma kidogo, au miaka michache iliyopita. Nilipotaka kufika hapa tulipo, ilibidi niweke sadaka ya mbegu madhabahuni. Naomba nielewe. Ili nifike ninakokwenda. Nikamwambia Bwana, akaniambia mwanangu, kwenye mkono wako una makaratasi ya ujenzi yanaonyesha mradi wako ni wa bilioni 6. Piga mahesabu mwanangu pale. Kwa nilipopiga mahesabu, zaka ya mbegu ya bilioni 6 ni milioni 60. Kwa nilichokifanya, kitu cha kwanza katika mkwamo, ukiangalia hivi vyuma hivi vilikaa hapa uwanjani mwaka mzima, huwezi kujenga. Nia unayo, mipango unayo, huwezi kuruka. Kwa kwenye maisha yetu kuna mikwamo, tutafute majibu ya kuondoka kwenye mikwamo kuliko kujizima data. Kwa jengo hili nikusanya fedha miaka 8. Haya, nikalipata hilo hapo. Kalijenge sasa. Hela iko wapi? Hakuna. Nikatumbukiza hapa chini. Weka mavyuma vini. Dalili ya mvua unaiona. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hakuna kitu. Kwa Bwana wakati ananifundisha, anakufundisha katika hali ya uhitaji wako. Kweli una BOQ, una makaratasi yanasema 6 bilioni. Where is 6 billion? Wakati bilioni 6 hujawahi kuikamata hata moja. Bwana akaniambia, wewe ulipotoka Bukoba ulikuja na makatambuga mjini. Nimeshakupa mtaji, acha kuuraria. Kwa nilichokuwa nacho mkononi ni gari la milioni 60 nalo wiki mbili. Na mimi napenda nikate sambusa, ngambia shusha sambusa. Wakati natoa sadaka ile, sehemu ya 10 ya mradi, zaka ya mbegu, nilipoweka ile sadaka pap, Bwana anasema Malaki 3:10, nitakufungulia madirisha ya mbinguni, sio ya Kariakoo, ya mbinguni yapo, ambayo hayaonekani kwa macho haya. Sadaka ile ikaenda kwa mtu wa Mungu, akaniwekea mkono, mimi nikabarikiwa. Wakina Sanibalati, akina Tobia, nitakufundisha. Wao siku zote wanakuombea ukae kwenye mwamba, kwenye mkwamo. Siku ukiwakwepa kidogo, wanapiga kelele asubuhi. Anagawa gawa hela, siku hizi anatoa zaka kanisani, haiwezekani. Mchungaji wao yule tapeli amewaroga. Hatujarogwa, tuko vizuri. Sanibalati yule anayekuroga akigundua siri hii inayokufundisha lazima alalamike. Nitakuonyesha Jumapili wanavyolalamikaga. Kuna wengine watafunga safari toka vijijini kuja kusuta, kumbe miiba tu na michongoma. Umerogwa na mke wako, waambie sijarogwa, ziko timamu. Baada ya ile sadaka zaka, milango ikafunguka. Nasema milango ikafunguka. Milango ilianza kufunguka. Jambo la kwanza, tulikuwa hatuna uwanja, tukapata uwanja kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Uwanja huu ulipatikana baada ya kutoa sadaka. Lakini Bwana akafungua njia, akafungua njia, njia ya pale, njia ya pale, njia ya pale. Hata sasa hatupo kwenye mkwamo, tunasonga mbele kwa sababu aliyefungua njia yeye anaitwa Alpha, anatupeleka kwenye Omega yetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna Omega, lakini lazima uanze. Ndugu yangu, kutoa sadaka ni kazi. Wakati Mungu ananiambia toa sadaka, nimekaa madhabahuni nasubiria kukaribishwa kuhubiri. Mimi ndio nilikuwa mgeni kule wa kuhubiri.
Nimefanya semina wiki nzima mimi. Sikwenda kutoa sadaka. Sadaka mimi nimeambiwa nitoe nikiwa madhabahuni kama hivi. Nikakataa, kaambia Mungu hapana. Na Mungu alianza kuniambia hilo koti ulilovaa hilo unaweza ukavua ukamvisha huyo mtu mwenye baridi. Kaliangalia koti kama vile nasemeshwa vile. Kaambia koti tu, sina baki na kinyamba koti bwana. Lakini anayeniambia nimpe koti kavaa koti. Tafsiri yake mpe gari. Ha, gari 60 mwanangu. Nikarudishwa nyumbani. Nimekulia kwa babu. Nyumbani kwa babu tulikuwa tunakaa na mbuzi ndani ya nyumba, chumba kimoja cha mbuzi, chumba kimoja cha kulala. Nyumba ilikuwa na vyumba vitatu. Kwa unaamka asubuhi unanuka kimbuzi mbuzi. Leo tunanuka perfume. Bwana ametutoa mbali, tunayo sababu ya kumtegemea. Huna cha kujivunia, huna cha kujivunia. Hayo uliyo nayo ni mkono wa Bwana. Leo nasemaje? Ni mtaji wangu, siwezi kutoa. Nikatoa, nikarudi bila gari. Niliyokuwa nao wengine walisikitika, wengine wakawa wananiangalia ni mimi au nimepitiwa. Lakini Mungu ni wa ajabu. Siku ile nilifurahi. Sijawahi kufurahi. Nikawaambia niliyokuwa nao, kaambia nina furaha. I don't know what happened there. Kwa baada ya hapo nikarudi kukodi taxi. Sikuwa na gari nyingine. Wengine wanafikiri nilikuwa na magari. Mimi nilikuwa na gari moja tu. Sikuwa na gari nyingine. Usiku ninakodi taxi Alhamisi ile na kwenda Radio Sibuka. Nilikuwa na kipindi usiku. Ghafla napata simu ya mzee mmoja aliyekuwa ameniuzia lile gari. Kumbe kaona kwenye mtandao. Endelea kurusha kwenye mitandao mwanangu. Kuna majibu na kwenyewe huko. Punga mkono. Akasema, mchungaji, nimeona. Baba, umeona nini? Nimeona umetoa gari. Nikamwambia sijatoa gari, Mungu kaniambia nitoe. Sina jeuri hiyo. Yule bwana akanitia moyo, akaniambia ameokoka, akaniambia Mungu atakubariki sana. Akanipa na ushuhuda wake na nini, Mungu ambavyo amemfanikisha. Nikatulia. Tukakata simu, amina amina. Baada kama dakika 3-4 akapiga simu tena yule yule, anahema. Kuna sadaka nyingine mwanangu mtu alali nayo nyumbani. Yule baba anapiga simu, mchungaji uko wapi? Akaambia, nikamwambia niko kanisani. Njoo nyumbani, njoo nyumbani, njoo nyumbani. Nikamwambia nakuja. Roho Mtakatifu akaniambia gari, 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 gari. Kuna sadaka nyingine zina sauti hata kabla hujaziona. Mimi ukiniambia nitakuwa maskini na kucheka kwa sababu utajiri nauona. Hata harufu yenyewe pia naisikia. Kwa hiyo wewe laani unavyolaani, yani mimi unipati. Mtaji wako umewekeza wapi? Tuko Luka 8:8, tukapanda kwenye udongo wenye rutuba ikazaa mara 100. Ndo nimefika. Zaka yangu nilipoipeleka kwa yule mzee ikazaa mara 100. Ikazaa mara 100. Nasema imezaa mara 100. Naongea na kanisa, imezaa mara 100. Nani unampa zaka? Luka 8:8. Mbegu mtaji ikaanguka kwenye rutuba. Tunafika kwa yule mzee. Tena wakati nataka kwenda akawa ameingia askofu mmoja rafiki yangu, naye akawa ananihoji, nimesikia umetoa gari. Nikamwambia kaka, sijawahi kutoa gari mimi. Mungu amempa yule mzee gari, kuna mahali analipeleka. Kwa sababu kwa hali ya kibinadamu impossible, kwa hali ya kimungu imewezekana. Tumpe Mungu utukufu. Zaka ya mbegu ikatoka. Tulipofika tunafika, nikamwambia mchungaji, safari hii naomba ukae kwenye gari usishuke. Naingia geti hili usishuke. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Kwa nini? Sikutaka amuone anaye nipa sadaka. Sadaka ni siri kati ya mtu na Mungu. Kaambia kaa kwenye gari. Akakaa. Nikaingia mimi peke yangu. Kakuta gari imeshawashwa. Kwa mimi nilipoliona sikushtuka. Sasa Roho Mtakatifu alishagonga muhuri ndani. Na wewe Roho Mtakatifu agonge muhuri ndani. Akaniambia baba, nilipokata simu Mungu akaniambia una magari mangapi? Nawe toa moja zaka. Anapiga magoti mzee analia. Ananikabidhi gari BMW X5 la milioni 80. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Mara ya mwisho ametenda maajabu. Makofi ya shangwe na vigeregere, Yesu mtenda ajabu. Ndugu zangu, haya mambo mengine kuyasema ni rahisi, lakini yakitukia, sijawahi kumuona Mungu wewe. Naingia ndani ya gari ile kana kwamba sijawahi kumiliki gari. Mungu ni mimi. Mara hii tu. Mara hii tu. Mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa mama mchungaji, mpenzi wa moyo wangu. Nikamwambia mama, Mungu amejibu. Akasema nini? Nikamwambia fungua mlango. Niko mbali. Alifungua geti dakika 15. Bwana harusi anakuja. Kwa mchezo. Kwa nini nilimpigia mke wangu? Ndiye aliyeniuliza swali la kwanza. Wakati unatoa hiyo zaka ya mbegu gari, ulimsikia Mungu? Nikamwambia mke wangu nimemsikia Mungu. Akaambia basi sina neno. Kuna mwingine mwanangu nilikuwa napelekwa kwenye kikao cha kitimoto, wanaitwa watoto, baba yenu siku hizi amekuwa mwehu. Mama alimshukuru Mungu pamoja na mimi. Kwa, ni lazima baraka zile ashirikishwe na faidi pia. Ninafika naliweka gari pale, namwambia Mungu, mama amejibu. Shukuru Mungu. Akashukuru Mungu. Nilikuwa nakimbia kwenye redio, sikuenda na gari ile. Kusema kweli Mungu ni wa ajabu. Nimeliweka benchi miezi miwili. Kila siku naliangalia asubuhi, ni la kwangu ama ni la Bwana. Si kwa sababu ya nini? Yaani unajua kuna kujibiwa. Unajua wakati mwingine unafikiria Mungu anakujibu mwaka kesho, akakujibu leo. Ni surprise. Surprise inaweza kukuua usipotulia. Wengine niliposhuhudia pale kanisani wakasema muongo alikuwa naro. Haya, umechagua jina hilo, nimelipokea. Mbegu inafia shambani. Kwa nini haitolewi zaka? Ilikuwa ni Alhamisi, Jumatatu yake asubuhi napigiwa simu. Mchungaji, si ulikuwa unatafuta uwanja wewe Kijichi? Ndio. Njoo, kuna uwanja sehemu nimeitiwa. Ananiambia bwana njoo. Nikamwambia viwanja vya Kijichi vimechangamka, bei kubwa, sina hela. Akamwambia bwana njoo. Nikatoka nyumbani ikaja mpaka hapo makaburini pale kwenye kibao cha kwa mchungaji Katunzi pale. Tukakutana pale, tukashuka kuja hapa. Nafika hapa nakuta uwanja huu. Mtu anayeuza namfahamu. Nikamuuliza uwanja wako? Akaambia kwani sina sura ya uwanja? Akaambia yaishe. Si nikapoteza muujiza wangu. Bei aliyoniambia milioni 180. Moyoni nilitaka kuruka. Uwanja wa kwanza niliambiwa bilioni 1 na milioni 100. Uwanja wa pili niliambiwa bilioni 1. Uwanja wa tatu wa bei nafuu ulikuwa milioni 800. Ongeza makofi, Mungu akashusha bei. Nikamuuliza naomba dokumenti zako, akanipa. Nikachungulia, nikapiga kopi, nikamrushia mtu mmoja ardhi, nichekishie mmiliki nani, nikakuta ni yeye. Sasa hapa Biblia inasema timing, taji usije ukaliwa. Sasa nikamwambia wewe sikiliza. Kamuita mwanasheria. Kuna mchuzi mwingine mwanangu na unywa wa moto. Mwanasheria njoo. Ilikuwa kwenye account yangu nina milioni ilikuwa 115. Nikatoa milioni 102 nikamwandikisha. Mimi so nimemuuzia mchungaji FJ Katunzi uwanja huu shilingi milioni 180, malipo ya awali milioni 102, nyingine atanipa baada ya miezi mitatu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tukaandika, tulipoandika nikachukua dokumenti zangu, katia kwenye briefcase, nikampa hela yake.
Siku hiyo hiyo hakuna kulala. Fursa inapofunguliwa usifumbie macho. Maji yakitibuka ingia. Usianze kutafuta vikao. Si kamati, kamati ya nani, kamati ya nini? Mambo ya Mungu yanataka kamati. Yule ndugu tukamalizana, tukachukua mzigo huu ndo tukauweka hapa, ukakaa mwaka mmoja chini. Ndio nilikuwa nakurudisha nyuma kuja mbele. Baada ya hapo tumemwona Mungu akitufungulia milango hata sasa. Kwa mbegu inashikilia kule unakoelekea. Mimi namshukuru Mungu ametaka uyasikie kwa mfumo huo. Kwa tunapoenda kuombea mitaji tuna sababu. Mbegu ikifa haupo. Kwa leo tuko hapa, kanisa mnaliona, mazingira mnaliona, tumetoka zero. Kwa leo anayeingia hapa anaweza katafsiri ya leo. Lakini mnajua tumehangaika sana, Sabasaba, chuo cha bandari, kila ukumbi ulitujua sisi. Na jina likabadilika, tukaitwa watu wa kuhamahama. Kwa Biblia iko wazi, wana wa Mungu. Unapotoa zaka haitafia shambani. Nataka nikonkludi niende kwenye maombi. Kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu ametaka niwafundishe. Kuna nyinyi mliosoma, sema tuliosoma. Kuna watu ambao mna professional elimu, labda degree au diploma ama masters ama PhD, whatever, una ka professional, una ka ujuzi. Ule ujuzi, Danieli 1, Danieli sura ya kwanza anasema nitafutieni vijana wenye elimu, kuanzia mstari wa kwanza nenda nao mpaka wa 10 kule. Nitafutieni vijana wenye elimu. Wale ambao Mungu amewasaidia mkaingia kwenye kusoma. Una ujuzi wa aina fulani, huo ni mtaji, ujuzi ulionao. Kuna waliosoma ambao mnatarajia aweza kufanywa watu fulani kwenye sekta za biashara au sekta za serikali. Ni mtaji ule. Kwa elimu yako unawezaje kuigeuza kuwa fedha? Kwa namuona Danieli hakuwa mbeba mizigo, Danieli hakuwa mfanya biashara, Danieli hakuwa mkulima, Danieli alikuwa ni mtu mwenye elimu, professional person. Lakini ndani ya elimu yako utapata mkate, utapata na chakula. Yeye atupaye mbegu za kupanda, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10 na 12. Ndani ya mbegu kuna mkate. Nimefafanua mkate ni matumizi ya kila siku, chakula ni akiba. Kwa kuna watu ambao mnakula mkate na mnakula chakula, ni makosa. Mwanzo 41 mstari ule wa 30 nenda mpaka 37. Yusufu anamwambia Farao, watakapoulima, watakapowekeza, chakula kikipatikana, kikitoka shambani kwanza kiwekwe ghalani. Mwanzo 41 mstari ule wa 35 na 36. Nimesema ukishatoa zaka ya mtaji, usile zaka na mavuno mapato, bali tenga mkate na chakula, maana ndani ya mbegu kuna mkate na kuna chakula. Usile chakula kibichi, bali kipeleke ghalani kwanza. Na wakusanye chakula chote, wakiweke akiba ya nafaka. Kwa kanuni ya Mungu, akisha kupa mbegu, ndani mwake anakupa mkate na anakupa chakula. Mungu akikupa mbegu, lengo lake upate mkate na upate chakula. Mkate maana yake ni matumizi ya kila siku. Luka 11:3, utupe siku kwa siku riziki yetu. Mkate maana yake ni matumizi ya kila siku. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Chakula maana yake ni akiba iliyopo katika mzunguko wa uchumi, ndani yake kuna mbegu. Mithali 6:8, lakini ujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Chakula kinakusanywa wakati wa mavuno.
Yusuf akamwambia Farao, sehemu ya tano kwa matumizi. Sehemu ya tano maana yake ni 50%, 50%. Kwa 50% ya faida lazima uirudishe kwenye mtaji. Umenunua bidhaa shilingi milioni 1, ukatoa zaka, au mfano una milioni 1 mtaji, ukatoa zaka ya mbegu shilingi 100,000, ukabaki na 900,000, ukaenda ukawekeza 900,000, ukapata milioni 2, faida ni milioni 1. Kwa milioni 1 ile unaikalculate namna hii. Nisikilize. Sehemu ya tano iwekwe akiba, maana yake ni 50% ya profit. Maana yake 500,000 ya faida ya milioni 1 ni akiba. Unaiongeza kwenye mtaji wa milioni 1 ule. Unapeleka 500,000 unaiweka kule. Narudia, kuna mtu amesema hajaelewa. Mtaji ni milioni 1. Zaka ya mbegu ni laki, unabaki na 900,000. Unaenda kuiweka kwenye mzunguko wa biashara. Mwisho wa faida unapata mauzo kwa jumla milioni 2, unatoa milioni 1 ya mtaji, unabaki na milioni 1 ya faida. Wangapi milioni mpaka hapo? Sasa hiyo faida hiyo kuna nini pale? Cha kwanza cha faida yanaitwa zaka ya matunda. Ile Walawi 27:30, zaka ya matunda na kuna zaka ya mbegu. Kwa pale unatoa 10% ya faida ambayo ni laki, unabaki na 900,000. 500,000 ambayo ni 50% inaenda kuungana na mtaji. 400,000 iliyobaki ndiyo mkate. Kwa hapo ujilipe mshahara wewe, ulipe na wafanyakazi wako mshahara. Kuna watu mnafanya biashara amjilipi mshahara, matokeo yake mnavuta draw, mnachukua hela za matumizi, huwezi kutajirika. Wewe una kiduka, una genge, hiyo ni biashara ipo kwenye mzunguko, hakuna mkate mle. Mkate yeye atupaye mbegu za kupanda hatatupa mkate. Mkate unaupata kwenye malipo unayojilipa wewe kama mkurugenzi. Mkurugenzi una mshahara. Anasema yote mali yangu, draw unavuta, hela ya mchicho unavuta, hela ya banana unavuta, hela ya shule unavuta. No, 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 no. Matumizi yako wewe yatokane na mshahara wako, yasitoke dukani. Jilipe mshahara. Ungekuwa umeajiriwa unauza duka la mtu, ungekuwa unalipwa shilingi ngapi? Jilipe. Na hizo hela ndio upeleke nyumbani kwako, kaa na mkeo na baraza la mawaziri la watoto, mpange bajeti. Lakini mtu anakuja dukani, unafuta draw, unampa vocha, wewe utatajirika wewe kweli? Na kanuni inakataa ya biashara, na kanuni ya mbinguni inakataa. Kwa matumizi yako ni 40%. Kuna sadaka humo, si kuna vitu gani kwenye 40%? Ongeza mtaji. Mwaka unaofuata mtaji wako hautakuwa milioni, utakuwa 1,500,000. Mwaka unaofuata vile vile. Ukija kufika mwaka na miaka ulikotoka utakuwa unapaona. Yoeli 1:17, mbegu zinafia shambani. Kwa nini? Ndio nilikuwa najibu. Sasa napokwenda kuomba kuna mambo kadhaa. Nilikuwa naongelea wale ambao tuna professional zetu. Elimu yako ni mtaji. Kaa chini, piga gharama. Umewekeza kiasi gani kwenye hiyo PhD yako, kwenye hiyo degree yako, kwenye masters yako? Umewekeza kiasi gani? Ni mtaji ule. Ulikuwa somi tu kwa ajili ya kujaza vitabu. Ni investment inaitwa education, ili upate professional ikufikishe sehemu fulani. Kwa ukishajua gharama uliyowekeza kwenye elimu yako, toa sehemu ya 10 ya investment. Ili sasa badala ya watu kuona wewe waone professional. Jamani, tulienda shule wote, tulitoka na degree.
Na kuuliza shule wote tulitoka na degree. Kuna wengine tulivyoingia tumetoka na Kiingereza cha kuombea maji. Lakini kuna wale ambao wakina Bezaleli Mungu amewapa vitu. Wao wana elimu kwa sababu Mungu ameinvest kwao kitu. Kasome Kutoka 35, labda unielewi. Nimeweka roho ya akili kwa Bezaleli. Bezaleli ni tofauti na Musa. Kuna sisi wengine wana maombi. Hakuna tulicho invest. Tuna invest muda tu, fungu la 10 la muda. Lakini mfanya kazi aliyesomea kitu fulani, investment yake ipo kwenye elimu yake, aipigie mahesabu, aitolee zaka elimu yake, ili wakiona waseme tupate wapi mtu kama huyu. Kamuulize Daniel. Daniel alipata nafasi si kwa sababu ameokoka sana, professional. Alipolinganishwa na wachawi na waganga akaonekana mara 10 kuliko wachawi. Yusufu professional ya kupambanua ndoto. Kipawa ni kitu cha thamani kwake aliye nacho, kila kigeukapo kinatengeneza faida. Kuna mapepo mengine yanatoka kwa mtu kwa uelewa. Pepo anaondoka. Kama hivi leo pepo ameondoka. Kwa sababu watu walituzubaisha tusifanye tunayopaswa kufanya ili watule. Tumeshtuka. Swali uliza. Maswali uliza. Wataka kuuliza maswali ulizeni. Mpe mic aulize.
Asante. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Nilikuwa nataka kuuliza kwa mfano, kwa sababu umezungumza hakuna matunda bila mbegu. Lazima ianze mbegu alafu yanafata matunda. Lakini sasa kwa mfano sisi ambao tayari tumeshaingia kwenye uzalishaji, aidha uzalishaji kwa maana ya kwamba tumeajiriwa na hatujawahi kutoa mbegu, hatujawahi kutoa zaka ya mbegu, lakini tumeshaendelea kutoa zaka ya matunda. Nafanyaje kubainisha hiyo mbegu, zaka ya mbegu?
Kubainisha.
Kubainisha hiyo zaka ya mbegu ndio kidogo kinanisumbua.
Mpe Bwana Yesu makofi. Swali nimelielewa.
Cha pili, mchungaji, kama utakuwa umefafanua pia tukawa tumeelewa vizuri zaidi tena, iwepo fursa. Najua leo watu wamekuja na sadaka za mbegu.
Tuende kwenye swali.
Sio swali, naomba fursa, tupe fursa tena tukajiandae vizuri. Wengine najiona kama leo nimekuja sikuwa nimejiandaa. Sikuwa nimejiandaa, sio kwamba leo sijaja na sadaka, nilikuja nayo, lakini ulivyofundisha leo nimegundua nilichobeba sicho.
Nilichobeba sicho. Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo labda utengeneze mazingira ya kuirudia tena.
Ndio yameshatengenezwa hivyo. Somo lenyewe ni mazingira. Wiki ijayo tutafanya vizuri.
Amina. Amina.
Aya, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi kwenye Biblia na ukasoma kwa kuelewa, kuna makosa hufanywa na watu yanayotokana na sababu tatu. Kuna makosa mtu anakosea kwa sababu haelewi, lakini kakosea. Kuna kosa mtu anakosea kasababishwa na mtu mwingine akosee, akosea ila kasababishwa na mtu. Lakini kuna kosa mtu anakosea kwa kujikosesha mwenyewe, anajua lakini anakosea. Yote hayo ni makosa. Kwa ukisoma Malaki sura ya 3 ule mstari wa 7 hadi wa 12, Mungu haanzi kudai zaka, anasema nirudieni mimi. Kwanza tunarudi kwa fundisho. Mimi mwenyewe sijawahi kufundisha hivi. Miaka 24 ya uchungaji sijawahi kufundisha zaka hivi, sijawahi. Na mimi nilikuwa naelewa vingine na Mungu kanifundisha vingine. Huo ndio kweli. Kwa mimi mwenyewe sikufundisha, nilifundisha tu kama wengine wanavyofundisha. Lakini nikikaa chini Mungu anaambia hapana, kanisa huku mnakokwenda sio, mtakula vumbi miaka mingi. Na hapa naandika kitabu cha zaka ya nchi. Nchi kama nchi lazima itoe zaka. Nje ya hapo Wakristo. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa somo lingine ambalo nafundisha ambalo ni gumu, kutoa zaka ya nchi. Sema zaka ya nchi.
Nchi kama nchi haitawaliwi na hao unaowajua wewe. Kuna ufalme wao na kuna ufalme wetu. Tukitaka nchi yetu kuitawala, lazima sisi tulioitwa kwa jina la Bwana naomba na kutoa zaka ya nchi. Nafundisha, nitafundisha, nafikiri by next week. Nchi haina zaka, ina madhabahu za watu. Tunajenga kwenye msingi ambao sio wa kwetu, lazima tuubomoe tuweke wa kwetu. Raka sakarama, sema amina kwa jina la Yesu. Zaka ya nchi. Sasa swali la kwanza aliouliza mwalimu, tunarudi. Kurudi maana ya repenti, sahihisha. Kwa hiyo wewe ukiambiwa tubu, unaanza kutubu dhambi. Sasa dhambi ipi? Kuna makosa yalitokea, babu zako walikosea, wachungaji wako walikosea, walimu wako walikosea. Rudi. Kukosa ni mtu kuelewa akakataa kurudi, akasema hapana, mbele kwa mbele. No, usifanye mbele kwa mbele, sahihisha. Kwa wakati mimi natoa sadaka, sikuwa kwenye wazo la zaka, nilikuwa na kwenye wazo la sadaka, lakini leo ninaelewa kumbe nilikuwa natoa zaka. Ile nilikuwa sijui. Sehemu ya 10 ya kile ninakoelekea. Sasa mimi ninapopanga bajeti ya mwaka, nina sehemu ya 10 mle ndani. Inawezekana bajeti yako ni ya miaka 7 kama ya kwangu. Unatolea zaka yako ya miaka 7 unakoelekea, ili investment yako iwe na Mungu ndani. Yakobo wakati anatoa zaka ya mafuta pale Betheli, alikuwa anakamata miaka 20 ijayo. Ukisoma haraka haraka uone yale mafuta kama ni zaka. Akajenga nguzo akamimina mafuta, maana alitoa zaka yake ya kwanza na akamwambia Mungu, kinilinda niendako, kanifanikisha, ukanipa nguo nikavaa, ukanipa mke nikaoa, ukanipa na watoto, ukanipa na mali. Nikirudi hapa kila nitakachotoka nacho kule kwa Labani nitakitolea zaka tena. Kwa zaka ya kwanza aliyotoa inaitwa mafuta, akayamimina akaenda. Kwa unapoanza kuna mahali ulianzia. Mungu ni Mungu wa imani. Hakuna sheria, kuna imani pale. Kurudi, angalia. Una mahali ambako unaweza ukafanya masahihisho na amani ya Yesu Kristo itaamua ndani ya moyo wako. Unajua kabisa hapa ninaanza. Lakini pia kama una biashara ambayo inaendelea, fanya valuation. Ipige mahesabu kwamba mtaji na kilichomo humu ndani labda ni shilingi milioni 10. Zaka ya mbegu sasa naanza mwaka huu 2024 ni milioni 1. Unabaki na 9, unazungusha, biashara yake imeanza upya. Kwa sababu ulichokula utakitapika. Hakuna malipizi kwamba ukalipe, unalipa wapi? Msalaba unapokukuta ndio unaokoka. Kwa tuwezi kuanza kukupiga penalty. Penalty mimi nakupiga nini? Mungu hana penalty. Mungu anataka uelewe ulikosea. Sasa usiendelee na makosa, ukaendelea na mradi ambao mbegu yako hujatoa zaka. Hapo ndipo utakapokuwa unakosea. Yale yaliyopita yalipita kivile, lakini rudini muanze upya. Kwa wale wajenzi wanaojifunza kujenga, kuna kanuni ya kubomoa na kujenga. Chumba ukikosea unakishusha. Kwa hiyo kuona gorofa linashushwa. Kuna wewe mkandarasi wako shetani, mpige pingu. Mwambie leo naanza upya, naweka biashara upya, naanza msingi mpya, naweka mitaji yangu upya. Ndio maana tulikuambia nenda kafanye valuation ndani ya mtaji. Toa, anza. Yesu alisema mtu mmoja alikuwa na shamba, anaajiri watu. Kuna mmoja aliajiriwa asubuhi, akalipwa walivyopatana. Mwingine saa 6, mwingine saa 9, mwingine saa 10 jioni. Alafu saa ya kutoka wote wakatoka shambani pamoja. Njemba zikaanza kulalamika, mimi nimeanza saa 12. Akamwambia tulipatanaje? Kwa Mungu analiangalia agano. Neno linapofunuliwa kwako tayari umeijua kweli ili kuweke huru. Nafikiri nimejibu swali. Zaka ya mbegu. Walawi 27:30, kuna mbegu na kuna matunda. Kwa uniambie, unaweza ukakaa mwenyewe siku kipata zaka yako ya mbegu, ilete, njoo nikuombee. Kwa sababu hata nikikwambia wiki ijayo ulete, unaweza usiwe kwenye position ya kufanya hivyo. Kwa kila mtu apange ratiba yake. Na hiyo zaka ya mbegu Usiitoe wakati wa kutoa zaka, utakuwa unakuja kwangu mie nikutamkie kitu kwenye zaka ya mbegu. Wiki ijayo sijajua, lakini nitakufundisha. Wale wote ambao maisha yao na mitaji yao imewekwa njia panda, hamtakaa njia panda tena. Kwa nilikuwa nafafanua zaka ya nchi. Hatuwezi kuwa na maombi ya kuombea nchi tusitoe zaka ya nchi. Sasa chemka. Nchi inapoombewa na zaka yake inatolewa mara moja kwa mwaka. Ndio walikuwa wanaenda kutoa kina Heli. Wanakwenda wapi? Shilo. Kila mwaka. Mwaka mmoja Daudi hakwenda kutoa zaka. Akabaki wapi? Bomani. Kasome Samueli wa kwanza, Samueli wa pili sura ya 11. Hakwenda vitani, maana hakwenda kutoa zaka. Walikuwa wanakwenda vitani wanatoa na zaka, akabaki. Mwisho akaingia kuzaa na mke wa mtu. Simama kila mtu na bahasha yake. Leo nasimama mbele zako Bwana ama Bwana. Leo ninaanza upya kwa habari ya imani, kwa habari ya zaka. Leo ninaanza upya, naleta mtaji wangu, naleta mtaji wangu mbele zako Bwana Yesu. Leo ninakataa hali ya kufa kufa, hali ya ufukara. Bwana, nainua zaka yangu hii, zaka ya mbegu, kwa damu yako Yesu. Naomba rehema nilipokosea, Bwana unirehemu kwa damu yako Yesu. Kila mtaji waliouzika, kila mtaji uliopigwa, leo nakataa roho ya kufa kufa, roho ya kuzaa mapoza. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo na wanyang'anya waliokula mtaji wangu, waliokula mtaji wangu, waliokula fedha yangu, waliokula mbegu yangu, leo wanaitapika kwa damu ya Yesu. Kila mtaji uliozikwa kwenye malango, malango ya uchumi, malango ya biashara, malango ya familia, leo we lango, achia sasa, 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 achia sasa. Fedha yangu, mali yangu walioiba, napiga sasa kila njia panda iliyoshikilia mtaji, iliyoshikilia mtaji, iliyoshikilia mtaji, waachie sasa, waachie sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo uliyemeza mtaji, na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa, na kukataa. Inua mikono yako, anza kukataa. Piga pepo, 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 piga pepo waliokula mtaji wako, anza kuomba. Irabakairabore, irabakairabore. Kamata fedha yako, kamata mtaji wako, anza kuomba sasa. Napiga njia panda pale, njia panda, anza ukemea, anza ukemea, anza ukemea. Kila mmoja inua mikono, kaa hapo ulipo, kaa hapo ulipo, kaa hapo ulipo, anza kukaa kwenye kiti. Wewe kaa kwanza, huku kiinua mikono, kaa kwenye kiti huku kiinua mikono kwenye kiti. Nataka kufanya operation. Inua mikono yako, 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 inua mikono yako.
Mikono yako. Wako watu, wako watu, wako watu, wako watu walitupwa, walitupwa njia panda, walitupwa njia panda, walitupwa njia panda. Leo nakamata wakuu wa njia, wakuu wa njia, wakuu wa njia, waliokula mitaji. Inua mikono yako, inua mikono yako kwa dakika, tulia. Baba, katika jina la Yesu, naongea na mtaji wa mbegu ulioliwa njia panda. Baba, ninaapisha pepo waliomeza mitaji. Upo kila alichokibeba hu mtu mulikira. Bwana, na yakamata marango ya ardhi ya nchi. Kuna mitaji imeliwa kwenye ardhi. Piga kelele wakuu wa ardhi. Wewe chomoka na iamuru ardhi ikutapike, ardhi ya mababu ikutapike. Wewe uliyekamata watu kwenye ardhi, waliweka mitaji kwenye maeneo yao ya biashara, piga kelele miungu ya eneo. Wewe uliyekula mtaji kwenye eneo la wilaya, kwenye eneo la mkoa, huyu mlimkamata kwenye ardhi ya ukoo, mkala mali yake. Inua mikono kwenye ukoo wako, kwenye ukoo wako, kwenye ukoo wako, miungu ya babu yako, miungu ya bibi yako inakula mtaji wako. Piga kelele babu, itika miungu ya babu. Wewe kuzimu, wewe kuzimu, uliyekula mitaji, uliyekula mtaji, wewe ni mzimu wa shangazi, wa bibi. Mlisema huyu aenda endako, hata miliki chochote. Fiatuka, fiatuka. Waliokamatwa Kilimanjaro, waliokamatwa Tanga, waliokamatwa Moshi, waliokamatwa Arusha, piga kelele miungu ya mababu na mabibu inayomiliki fedha, walikamata mfumo wako wa kuachie. Inua mikono, mfumo. Umesoma, umesoma, inua mikono. Naiapisha kaburi, naliapisha kaburi. Ulikwenda na mtaji wako. Karabakota karama sakaraba rakataka sakarama kota karaba. Wewe pepo chuma ulete, wewe pepo chuma ulete, wewe pepo chuma ulete, piga kelele chuma ulete, chuma ulete ya bibi, chuma ulete ya babu, inanyongwa sasa. Piga kelele kwa jina la Yesu, piga kelele kwa damu ya Yesu, piga kelele uliyekula mbegu. Wewe uliyekamatwa kwenye lango la Dodoma, piga kelele Dodoma, piga kelele Singida, piga kelele Shinyanga, piga kelele Iringa, piga kelele Kagera, piga kelele Dar es Salaam. Waliokamata rakataka ramako, rakataka ramako, rakataka ramako, rakataka ramako, rakataka ramako. Nasemesha marango, marango ya mikoa, marango ya mikoa, marango ya mikoa, marango ya mikoa. Napiga mizimu, piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya ukoo, piga mizimu ya ukoo, anza kupiga mizimu. Raba takaraba kotakaraba ondaraba kantaraba. Anza kuomba dada, anza kuomba kaka, anza kuomba leo. Piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya kwenu, piga mizimu ya kabila, piga mizimu ya ukoo, piga mizimu ya maeneo. Eneo gani nafanyia biashara? Piga hilo eneo, waachie fedha yako, waachie mali yako, waachie mali yako. Anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga. Inua mikono, kemea kwa nguvu, wanyang'anye mtaji. Piga njia panda, piga njia panda, waliokamatwa njia panda leo na watoa, walikuzoa nyayo, piga kelele hizo nyayo zako, hizo nyayo zako, hizo nyayo zako, waliokuzoa nyayo leo na wapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba kanisa, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Roho ya mahangaiko ikatae sasa, kataa mahangaiko juu ya kabila lako, juu ya ukoo wako, juu ya jina lako. Orabasaka, orabasaka, orabasaka. Inua mikono yako, kataa mahangaiko, kataa mahangaiko. Inua mikono yako juu. Baba, umeniambia kuna watu hawajaanza maisha ila wanafikiri wameanza.
Ninawaona baadhi ya watu wako kwenye madhabahu za bibi zao kiuchumi. Ninaona watu wako kwenye madhabahu za ukoo, hawajatoka kijijini. Yuko mtu unamuona anatumikishwa kwenye marango ya kijiji alikozaliwa. Ulipozaliwa walikutoa sadaka, walimwaga damu za watu, wakatoa kafara, wakachukua na kitovu chako. Ukoo mzima mmewekwa muwe wabeba nyasi. Leo tunaikataa roho ya utumwa. Leo tunaikataa Misri. Tunakataa ufukara wake. Kuna watu watatu, wanne, watano mlifungwa vifungo vya kutokumiliki chochote cha uchumi. Mtaji wenu amepewa watu wengine. Wewe ni lango kwenye ukoo. Watu wanapita kwako wanajenga, watu wanapita kwako wanamiliki, watu wanapita kwako wanaolewa, watu wanapita kwako wanasoma. Wewe uko pale pale na uzao wako. Wewe pepo la lango, piga kelele. Walimkamata mama yako na babu yako. Wako wanawake na waona mmefanywa marango ya ukoo. Fedha yako iko kijijini, nami napindua meza. Hujaanza kuanza maisha kwa sababu umeshikiliwa kwenye marango ya familia, marango ya ukoo. Piga kelele, rango la ukoo. Walisema nenda uendako, wewe ni wa hapa hapa, na kile unachojaribu kufanya kinakurudisha kijijini. Naita mtaji ulioshikiliwa kwenye njia panda ya kijiji, kwenye njia panda ya kijiji. Naona watu watano wako kijijini. Kuna mmoja anakuchomoa Iringa. Toka Iringa ikuachie msitu wa Iringa. Toka Dodoma ikuachilie ulioshikiliwa Dodoma.
Wewe Katunzi, wewe huyo ni nyota kali, tunaitumikisha tunapata faida. Ndio mtaji.
Wawe walichukua nyota yako, leo wanaitapika.
Hapana, ndio mtaji wetu huo wewe.
Walichukua cheo chako, walichukua nafasi yako, walichukua uchumi wako.
Maraisi wanatumia nyota yake.
Piga kelele na joka wewe, joka fyatuka, joka la ukoo Lindi, Mtwara.
We Katunzi wewe, hii siri unaijuaje?
Inua mikono, joka. Naliona joka pale kijijini, naliona joka pale Iringa, naliona joka pale Kagera, naliona joka pale Usukumani, naliona joka pale Usukumani, naliona joka pale Usukumani. Joka lao, joka lao, joka lao. Piga kelele joka. Korewa wamekufanya kuwa mgodi. Hawakuoa wewe, walioa hela yako. Matokeo yake tangu uolewe maisha yako yaendi. Toka pepo rango la ndoa lilokaa pale kula uchumi wako. Piga kelele. Pale kazini wanapanda vyeo, wewe unasaga rami. Piga kelele. Walichukua akili yako wanaisomea. Inua mikono, kuna mtu anasomewa akili yake. Wako wawili, watoto, watoto, watoto. Walichukua nywele yako. Inua mikono, walichukua nywele yako. Naongea na mtu pale Tabora, naongea na mtu pale Tabora, naongea na mtu pale Kigoma, naongea na mtu pale Tabora. Walishachukua digrii zako, walishachukua akili yako. Kuna mtu unamuona, watu wanasomea akili yako. Akili yako ni ya kimataifa. Huko hapa Tanzania, huko mpaka Marekani. Nafasi yake ilikuwa huko mbele. Walisha kuchukua akili yako. Watu wanapoongea ni wewe unayeongea. Wamevaa uhusika wako. Ninaona Of exchange, walikubadilisha wewe, wakaweka jitu badala ya wewe. Piga kelele uliyebadilishwa akili, piga wewe kelele uliyebadilishwa nafasi, piga kelele uliyebadilishwa miliki, piga kelele uliyebadilishwa sura, piga kelele uliyebadilishwa watoto, piga kelele uliyebadilishwa mtaji, piga kelele uliyebadilishwa familia yako. Inua mikono yako leo tunaanza, inua mikono, hawabaki. Ulipewa nyama, nyama ya wafu, ukazikwa. Inua mikono, kuna mtu namuona nchi sita, walikununua mataifa sita, na wafalume wanatawala, maraisi wanatawala kupitia wewe. Uliuzwa kwenye milki za kisultani, wanatumia nafasi yako wafalume wa dunia hii. Wewe lango la kazi, lango la kichifu, lango la utawala. Piga kelele huyu mnaye mtawala, piga kelele kushoto kulia, kuna radha. Napambana kwenye lango la utawala.
Tatizo nyo.
Inua mikono. Naona faili, naona maandishi ndani ya mioyo yao. Kuna watu, hebu tulia, tulia. Kuna roho ya kupumbaza. Roho ya kupumbaza imetupwa juu ya kanisa against mafundisho kwamba watu hawa wapumbazike. Wewe ulitumwa kupumbaza, pepo agent wa kupumbaza. Leo na kuondoa juu ya mafundisho, leo na kuondoa juu ya kusoma vitabu, leo na kuondoa juu ya kusoma, kusikiliza mahubiri. Ulikaa kwenye lango upumbaze watu. Wewe unayepumbazika leo hautaonekana kwenye uchumi wetu, hautaonekana kwenye uchumi wetu. Nataka useme amina, hautaonekana kwenye uchumi wetu. Inua mikono mwisho. Kuna mtu amefungwa mtaani, kwenye mtaa. Inua mikono kule nyuma. Kuna mtu kwenye mtaa unakofanyia biashara, uliingia kwenye maeneo yao. Inua mikono mtaa. Kuna wengine imefungwa kwenye viwanda, mlikoenda kuomba ajira, wanawapiga migongoni, unakaa pale unawaingizia fedha.
Weka tusi wewe.
Kuna wengine mmefungwa mlikoenda kuchukua bidhaa, mtaji waliokukopesha ulikopeshwa jini. Nami narudi kwenye mikono yako, inua mikono viganja. Aliyenyang'anywa mtaji, malaika wa Bwana anapita kwenye viganja vya kila mtu. Kinga kama unapokea kwa ushuhuda wa neno la Mungu. Bwana, naachilia moto, naachilia na muhuri wako wa moto. Hii mikono iliyoinuliwa ilishikiliwa enzi na enzi, walikula mitaji ya watu hawa ili wahangaike. Leo narejesha, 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 narejesha mtaji ambao hautakufa. Pokea mtaji wako, pokea mtaji wako, pokea, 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 pokea mara mia, pokea mara mia, pokea mara mia, pokea, pokea, pokea mtaji wako mara mia, pokea, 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 pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea, pokea mara mia, pokea mara mia, pokea mara mia, pokea mara mia, pokea. Omba kupokea, omba kupokea, omba kupokea, omba kupokea, omba kupokea. Cheo chako, cheo chako, cheo chako, cheo chako, cheo chako, nafasi yako. Omba, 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 omba wana Mungu, omba mara mia, pokea mara mia, pokea mara mia, pokea mara mia, pokea mara mia, pokea. Omba, omba, kamata, omba, kamata. Tunakamata lango la nchi, lango la fedha, lango la fedha, lango la fedha. Mbegu yetu haitakufa, biashara yetu haitakufa, kazi zetu hazitakufa. Mungu awapaye mbegu akupe leo mbegu. Narudia tena, upewe mbegu. Usizae kufa kufa. Ukiwa umeinua mikono, ombi langu la mwisho. Kuna watu wamesoma Kana kwamba hawajasoma. Wamepiga kipawa. Mungu alikupa kipawa, alikupa kipaji, alikupa talent, alikupa na gift. Na watu walipojua una kipawa, wakachimba shimo kukuzika. Na walikoanzia waliua kitu cha rohoni, ukabaki na kitu kisichozaa. Naita kipawa cha mtu. Yuko mtu Mungu alikupa macho ya rohoni, wamekutoboa macho, leo nayazibua macho. Kuna mtu ulipewa mikono ya utajiri, ukanyang'anywa mikono, ukapewa mikono ya kufisha. Leo nakurejeshea mikono yako. Leo nakurejeshea kipawa chako. Naomba na mtu mmoja yuko baharini, bahari ya saba. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe kafara kubwa kubwa. Wewe kafara kubwa kubwa. Inua mikono. Mimi napambana hayawani wabaya katika ulimwengu wa roho. Sishughuliki na mtu aliyelala. Inua mikono. Mtu mkubwa aliyevuliwa ukubwa. Mtu mkubwa, mwacha chomoke huyo, kimbia. Mtu mkubwa aliyevuliwa ukubwa, utarejeshewa ukubwa. Inua mikono. Kuna mwingine amevuliwa ukubwa. Naongea na watu waliovuliwa ukubwa. Kanisa, inua mikono. Ajizania amesimama. Wewe ni mtu mkubwa, ila hujijui.
Leave me alone, niachie. Katunzi wewe,
Control. Wewe ni mtu mkubwa. Kimbia mtu mkubwa. Naita watu wakubwa. Ninafungua, waache waje, na waita mimi mwenyewe hapa. Kimbia. Kimbia. Natoa oda ya kukimbia. Mtu mkubwa. Mtu mkubwa, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Mtu mkubwa yeyote aliyewekwa benchi, kimbia, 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 kimbia. Kimbia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kimbia, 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 kimbia mtu mkubwa, kimbia mtu mkubwa, kimbia mtu mkubwa, kimbia mtu mkubwa, kimbia mtu mkubwa. Wewe inua mikono, wewe yote mkubwa, yoyote mkubwa aliyewekwa nyuma, kimbia madhabahuni. Natuma malaika wa operation wanapita huko, hapa ndipo pake, waache waje mbele kwa damu ya Yesu kimbia, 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 kwa damu ya Yesu kimbia. Oda tu oda, amri leo, amri leo, amri leo, watu wakubwa, watu wakubwa, watu wakubwa. Nafunga moto, nafunga moto, hautakaa nyuma. Watu wakubwa kwenye ulimwengu wa roho, watu wakubwa kwenye ulimwengu wa roho, watu wakubwa kwenye ulimwengu wa roho. Waliwekwa nyuma na masurutani, waliwekwa nyuma kwa miemuko, waliwekwa nyuma na majini. Warabasaka, kimbia. Yuko mwingine nyuma kule, walifungiwa Iringa kwenye nyumba nyitu. Piga kelele, mwacha toke. Napiga nyumba nyitu, napiga nyumba ya Wabena, napiga nyumba ya Mkwawa, napiga nyumba ya Karenga. Wakuachie machifu wa Kagera, machifu wa Kagera, machifu wa Mwanza, machifu wa Sukuma, machifu wa Wakuria, machifu wa Wajaruo, machifu wa Wagogo, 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 Wagogo. Uli mswano, uli mswano, uli mswano. Piga kelele, uli mswano. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabako, rabako, rabako. Hii ni saa ya kufunguliwa, ya kufunguliwa. Rakataka saka, rakataka saka. Wewe inua mikono, nasemesha Shinyanga, nasemesha Kagera, rakatakasa, na kwenda Singida, na kwenda kwa Wanyaturu, na kwenda kwa Wanyairamba, na kwenda kwa Wanyaisanzu, na kwenda kwa Wanyaisanzu waliofungwa Musoma. Rakatakasa, rakatakasa, napiga Musoma, Amangana, Gaserekire, Gaserekire, piga Wakuria, piga Wakuria, Manyabagaka, achilia, Wagaka, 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 wazee wa Kikuria, achia watu.
Kara, rakatakara, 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 rakatakara. Piga mizimu ya che, piga mizimu ya che, piga waganga wache, piga waganga wache, piga waganga wache. Wewe usiyeomba wafa, piga wanachomoka, wagaka na nyabagaka, piga wazee, piga mabibi, piga mababu waliokula uchumi, waliokula fedha. Hii ni saa yako, usipoomba wafa. Erikama, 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 kwa jina la Yesu, inua mikono yako kanisa, piga, piga bado kanisa. Wengi hamjaliamini neno. Fyatua, fyatua, piga wapige, piga manyagaka, piga wazee wa Kikuria, piga wazee wa Kijaruo, piga wazee wa Kifipa, riamba ya mfipa, riamba ya mfipa, riamba ya mfipa, wakuachie leo. Katavi wakuachie, Katavi wakuachie, riamba, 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 Mwasaripa, piga, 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 piga Mbeya, piga la, piga Mbozi, piga Mbozi, piga Mbozi, piga Mbozi, piga Mbozi, piga Wakerewe. Ondoa hiyo maiki yako, acha utoto kwa jina la Yesu. Ondoa hiyo maiki, nani huyo? Takukata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba mama, piga kwa moto, piga kwa moto, kila mtu aombe, hakuna VIP. Omba, inua mikono, wananyongwa, wananyongwa, rakata, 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 rakata. Watu wa Mungu wanaachiliwa. Hii ni saa yako ya ushindi na kufunguliwa. Tangaza ngome, piga akina Mangi, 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 Wakibosho, Mangi, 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 piga Mangi, piga kina Mangi, piga kina Mangi, piga kina Mangi, piga Wamasai, piga Wamasai, piga kina Mangi, piga wanakushikilia. Mane furaba kata karaba, ondaraba kota, rakata karaba, rakata karaba, rakata karaba, rakata karaba, rakata karaba, rakata karaba, rakata karaba. Kanisa la Bwana, inua mikono yako, achilia fire, piga fire, piga fire, peleka fire kijijini, peleka Iringa, peleka Tandahimba, peleka Iringa, peleka sasa kwa Wangoni, kwa Wangoni, kwa Wangoni, piga sasa milima ya kwenu, milima ya kwenu. Hii ni saa yako. Rakata karaba, ondarabaka, ondarabaka, wani tumani, wani tumani. Rozi, ondoa maiki kwa damu ya mwana kondoo, tunapiga marango. Inua mikono yako, piga sasa. Nataka uombe, kuna watu umelala. Inua mikono, ombea rango lako, piga chachamaa, ulishushwa chini, leo nainuliwa. Omba.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.